Wetu wa Post Bank. Pigeni makofi. Asante sana. Niko hapo na CEO wa Uwezo Fund. Mpigie makofi. Na niko hapa mtu ya maji. Asante sana, mpigeni makofi. CEO ya mambo ya maji, ile damu tunajenga hapo. Huyu ndio anasimamia na watu ya hiyo sekta. Niko pia na watu wengine wengi wa hapa. Niko na komanda wetu wa GSU, Ramson, ni mtu mzuri sana na nifanya kazi pamoja na mimi, ni mtu ya hapa. Niko na, unajua sasa mambo ya usalama ya Kenya hii yote karibu inasimamiwa na watu wa pande hii, na mnajua mimi niko na huyu mtu yangu ya mkono ADC wangu huyu Fabian ndio ADC wangu, ndio huyu ndio anajua 24 hours, anajua mahali mimi niko. Unajua ameingia kwa hii nyumba, ameenda hapo, ameenda pale, amelala hapa, si ndio? Kwa hivyo mambo yangu ya usalama ikienda kombo, watu ya hapa ndio wataulizwa, kwa sababu mmoja ni huyu ndio ADC wangu, mwingine Lomodokin ni mtu ya GSU, mama huyu Banis ndiye anachunga polisi. Sasa maneno ya usalama ikienda kombo, nani ataulizwa? Si ni watu ya Samburu? So mchunge hiyo kazi, mchunge vizuri. Na ndio sababu tunasema tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya. Na ndio mliona mimi na former Prime Minister ndugu yetu Raila Odinga tulikubaliana tuunganishe ama tutengeneze serikali hiyo inaitwa broad based, ya mapana na marefu, ya kuleta Wakenya wote pamoja, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu. Kisoma kwa Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, how good and how pleasant it is when brethren live together in unity. Watu wakiishi pamoja inampendeza.